Mkubwa wangu hadi hajafika. How is the company huko? Bado hajafika lakini nataka kupanga panga vitu ndio akifika maybe at least apate kila kitu iko sawa. Sawa, tutaongea baadaye akifika. Okay.
Ndio naingia kwa ofisi saa hii. Yes. Hapana. I told you we are going to sign the contract immediately after the payment. Yes. No. Siku hizi unajua venye kumekuwa na scams za online mingi hatuallow. Yeah. But nakusikia. No. Let us just agree kwamba we sign the contract immediately after the payment. Yes. Okay, fine. Thank you, madam. Thank you and welcome. Okay, fine. Hey, madam, how are you?
I'm fine.
Habari ya siku hizi?
Poa.
Kazi inawapeleka aje?
Kazi iko sawa. Na nilikuwa namalizia hiyo kazi ulinipatia jana.
Jaribu kuongea na sauti tafadhali. Ongea na sauti.
Nilikuwa najaribu kumalizia hiyo kazi ulinipatia jana.
Alafu ukimaliza si unajuanga ballpark.
Oh.
Utaangalia kama iko kwa tanki baadaye.
Okay.
Malizana na mambo yako hiyo.
So uko na kazi mingi.
Niko na kazi mingi sana.
Kuna mgeni yeyote amekuja kuniuliza hapa?
So far hakuna sana.
Okay. Imagine sawa.
Iko sawa.
Okay. Sawa, unaweza enda. But ensure hebu kuja. Hakikisha mtu yeyote asikuja hapa sign anything kama hawako aware. Kitu ya kwanza.
Yes.
Sawa?
Yes.
Kitu ya pili, uhakikishe
Umeona kitu?
when a client brings the document, you vet them first before you save them for my coming to confirm.
Hebu panua vizuri.
Sawa? Because tumegundua kuna scams mingi online and people are conning the companies.
Alafu utaistua, nitakwambia usitue nione kama inaenda kama itafikiria ile.
Okay, you can get back.
Yes, karibu.
Shikamoo madam.
Marahaba.
Naitwa Lawrence Lorenzo. Nimekuja hapa kwa kampuni yako kuomba kazi.
Okay, welcome.
Na hizi ni documents zangu. I scored a C+.
Okay, karibuni viti.
Asante.
Yes, next.
Okay, madam.
Yes.
Mi naitwa la Juma Dickson. Nilipata B plain. Yes, nilikuwa nimekuja kuomba kazi kwa kampuni ya Mr. Julius. Sijui ndio hii ama bado.
Uko kwenye
Okay, sawa. Sema hii.
Okay, karibu kiti.
Sawa.
Okay, next.
Habari ya madam.
Nzuri.
I'm Damaris Hausa. Nilipata A plain. Nimekuja kwa kampuni ya Julius. Hope ni
Yes, ni karibu kiti. Na hii ofisi, hii dressing code, mkubwa angekuwa angeweza kukubali. Huwezi kuja kwa ofisi na umevaa kofia and unataka kazi. And kama umekuja hapa, mmekuja place iko poa, how I wish mnaweza pata kazi. And that dressing code, kama mtu unataka kujiexpress vizuri, huwezi vaa venye mmevaa hivyo. So kindly, before niite mkubwa or niwa introduce kwa mkubwa niwaelezee venye mnataka, naweza waruhusu mkaweza kutoa zile kofia ambazo mmevaa. Maybe you look smart, presentable. Hivyo. So far nimeona this Damaris,
Dickson. Juma Dickson.
Juma, then Lorenzo. Sasa mlikuwa mna expect aje?
Si tulionelea yani tumesikia sifa kuhusu hii kampuni na tulikuwa tungependa yani kuomba nafasi hapa kwa hii kampuni, nafasi kwa hii kampuni yenu to work.
Bena,
Tuko na
Bena, naona kama ziko stable.
ile courage ya kufanya kazi na tukipewa hiyo chance, tukiipata tutaitumia vizuri. Ni hayo tu.
So far ukipata hiyo chance, maybe for example you are being, mumepewa chance, mumechaguliwa mkuja katika hiyo ofisi. How I pray that mkuwe na heshima, ni kitu ya maana sana katika kazi. Ndo maybe kwa ile kidogo ambayo utakuwa umewekwa, umeplesiwa, maybe cheo yako itakuwa ya juu sana. Okay, kwa majina naitwa Helen Nasimiyu. Maybe najua maybe mimi ni mmoja wenu hapa, tuko language same, eh? Ama Kibukusu girl or a Luhya lady. So far mimi nimefanya hapa kwa hii kampuni sahii niseme this 5 month, and mkubwa wangu that's Julius, eh? Huyo that's a good man, eh? Ni mtu mzuri. So ni mtu tu ndaenda nimwongeleshe, maybe niwapeleke muintroduciwe kwake, then mjue venye mtajitetea huko mbele. Then this is Laurenzo wa Mawai
Ese nama sandenge lwangu.
hano umanyile Lubukusu
Manyile sesi Mubukusu.
newe
Mi natoka Bukembe West.
we ujui lugha yetu, so umanyile Lubukusu,
Mimi sijui hiyo lugha yenu.
Sijui.
hata Dickson we ujui.
Dickson, mimi natoka Kisumu.
So nono Laurenzo wewe olwenye ekasi newe akhukhakile khubone kali olanyola
Tawe, nechile sa nemanya nandi ndanyola sendanyisa ta.
onono wanyola omulebe ita
Omulebe, omanye nonyola omulebe namukhola ekasi mumilembe.
ita tawe, lakini nono ndi baloma bali khulafeva corruption, lakini khulalola khaundu awo kidogo ita
Corruption selabawo ta.
ita ekaratasi niye elaloma
Ekaratasi niyo elaloma nalundi niyo elamuka.
ita.
Lundi nekimima kio mundu kiosi nikio kitibyanga kikholanga omundu katibya ekasi.
Tawe nono mutosi wange sabelewo tawe, nyala nacha nalola nali alafu mbalange nikuje niwaite then muende sasa.
Sawa, ni vizuri.
Sawa madam.
Nimeshukuru.
Karibuni.
Asante.